Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa familia ya Mungu, karibuni kwa adhimisho hili la Ekaristi Takatifu. Katika adhimisho hili hapa kigangoni kwetu Chinangali tu tunafanya mambo yafuatayo. Kwanza, tunaadhimisha maadhimisho ya Dominika ya 21 ya mwaka B. Na la pili, tunafanya harambee ya kuchangia kumaliza kazi yetu hii. Kwa tunamuomba Mungu atujalie baraka yake ili kazi ya kujenga hii nyumba ya Mungu, kanisa, tuweze kuimaliza. Basi niwaombe kila mmoja wetu tunaposindikizwa na baraka hii ya Mungu, kadiri tulivyoanza kwa bidii kubwa, tumejenga kanisa mpaka tulipofikia, tukiungwa mkono na wadau mbalimbali na hasa mgeni rasmi na wengine wote tuliopo na watakao kuja baadaye. Basi niombe tujitoe kwa moyo na Mwenyezi Mungu hatatuacha. Na ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo, tukipata mahangaiko katika imani tusirudi nyuma. Tunapata mahangaiko kwa sababu ya miito yetu, tunapata mahangaiko kwa sababu ya kazi zetu, tunapata mahangaiko na shida kwa sababu labda ya viongozi wetu. Hayo yote yasitufanye turudi nyuma, bali yatuimarishe kuwa pamoja na Kristo. Petro anamwambia Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tena tumetambua kwamba wewe umtakatifu wa Mungu. Na hivyo hata sisi katika mahangaiko yetu, katika pale tunapokwazika au pale tunapoona tumeshindwa kumwelewa Bwana wetu Yesu Kristo, tudumu kufungamana naye tukisema, twende kwa nani? Tukae na Bwana. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa Kumtolea Mungu adhimisho takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, amani ulimwenguni, kwa watu aliowaridhia, waridhia. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, amani ulimwenguni, kwa watu aliowaridhia, waridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu Bwana, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu Kristo mwana wa pekee, E Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu.
Mioyo ya waamini katika nia moja. Wawezeshe watu wako wapende unayoyaamuru na kutamani unayoyaahidi, ili katika ulimwengu ugeugeu mioyo yetu iwe imeitika kule kunako furaha ya kweli, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya pili a, aya ya 15 hadi 18 b. Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida yao, na wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Onjeni muone ya kuwa, onjeni muone ya
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo, enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiavyo Kristo, vivyo vivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda. Vile kanisa limtiavyo Kristo, vivyo vivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huliishi na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 60 hadi wa 69. Watu wengi miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliposikia walisema, neno hili ni gumu na ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake kuwa wanafunzi wake walilinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasiomwamini naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nawaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Neno la Bwana. Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Familia ya Mungu, karibuni tutafakari ujumbe wa neno wa Mungu katika Dominika hii, Dominika ya 21 ya mwaka B, ambapo tunasafiri kwa wiki 5 na leo ni siku Dominika ya mwisho. Tumekuwa tumesafiri na hii sura ya 6 ya mwinjili Yohane, Yesu mkate wa uzima. Ilianza mwanzoni ambapo Bwana wetu Yesu Kristu alipofika pale Kapernaum aliwalisha wanaume wapata 5,000 bila kuhesabu wakina mama na watoto, mikate 5 na samaki wawili. Hilo liliwafanya watu waanze kumwona Yesu kuwa mfalme. Wengine polepole wakaanza kuona huyu ni mkuu, tena wakataka kumkamata wamweke awe mfalme. Lakini polepole Bwana wetu Yesu Kristu baada ya msingi huu anawainua na kuanza kueleza nini maana ya chakula cha mbinguni. Na Yesu alirejea historia ya wokovu, taifa teule walipokula ile mana kule jangwani. Akaanza kuambia, msikihangaikie chakula kiharibicho kinachoharibika, bali tegemeeni kile chakula kitakachowaletea uzima wa milele. Na hapo akamuuliza, utawezaje kutupa chakula hicho? Utupe hicho, maana baba zetu waliwapa mana jangwani wakala. Na Bwana wetu Yesu Kristu kwa kudhihirishia hilo, fanya hadithi iwe sio ndefu, akawaambia hicho chakula, akasema mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, na yeye kuwa mkate wa uzima. Polepole hawa waliokuwa wamemwelewa Yesu katika kuwapa mkate na kula na kushiba, sasa wanageuka, wanaanza kurudi nyuma mdogo mdogo. Na Bwana wetu Yesu Kristo kutoka mstari wa 32 akaanza kufundisha fundisho la Ekaristi Takatifu, ambao ndio msingi wa kanisa, ndio msingi wa uwepo wa Yesu Kristo, tena kuwa ndio sadaka iliyo hai ya yeye mwenyewe, kuwa ndio alama ya yeye mwenyewe kushuka kutoka mbinguni, na ndiyo kielelezo kikuu cha maisha ya neema ya kanisa ambayo ndani yake Kristo yupo. Na alipofika na alipoambia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Na Wayahudi katika Agano la Kale walikatazwa hasa kunywa damu, na sasa tena damu ya wanyama. Sasa leo anaambiwa anywe damu ya mtu. Hapo kabisa walianza kurudi nyuma, akaanza kumwacha Yesu. Wapendwa, hilo fundisho lilikuwa gumu, na Yesu anawarejea mitume, wanafunzi wake. Je, neno hili linawakwaza? Je, mna manunguniko, mnasikitika kwa ajili ya neno hili? Na aligusia juu ya Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetia uzima. Bila shaka Mtume Petro akijazwa na Roho Mtakatifu akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima. Tena sio tu unayo maneno, na sisi pia tumesadiki kwamba wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Pendwa, katika maisha yetu hata sisi wakati mwingine kuna nyakati tunataka kurudi nyuma katika swala la ufuasi, katika utume, katika wito. Katika somo la kwanza kutoka kitabu hiki cha Yoshua, Yoshua alichukua kijiti kwa Musa. Musa kwa sababu ya mambo mengi aliyoyafanya, hasa alipokasirika wana wa Israeli walipoanza kuabudu king'ombe kile kisanamu, alizibamiza zile mbao zilizojengwa, zilizowekwa amri za Mungu. Na hata kule walipokosa maji, aliambiwa na Mungu aupige mwamba mara moja maji yatatoka. Alipiga mara tatu. Na mengine yalimfanya Musa ashindwe kwenda nchi ya ahadi. Hakufika nchi ya Kanaani. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, ukitaka kufika nchi ya Kanaani, sikia vizuri unavyoelekezwa na Mungu. Ukiambiwa upige mara moja, piga mara moja, sio mara tatu. Na Musa alioneshwa akasema ile ndio nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, lakini atakusaidia Musa, Joshua. Musa alikuwa na wazee wakina Haruni pia walikuwa wanamsaidia. Joshua alichagua wazee wanaoitwa waamuzi watakaomsaidia kuwafikisha watu kule. Sasa tukio lilianza kama hao wana wa Kapernaumu, wana wa wanafunzi wa Yesu walivyoanza kurudi nyuma. Tukio lilianza walipofika nchi ya ahadi. Baada ya kufika nchi ya ahadi, ndiyo matatizo yakaanza. Waliwakuta Waamori, walikuta tena wana eneo la kuabudia linaitwa Shekemu, na ili eneo waliweka miungu ya Baal. Kwa hiyo walikuwa na ibada, lakini wana wa Israeli walifundishwa ibada ya kumwabudu Mungu mmoja, Mungu aliyewatoa utumwani Misri, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyejifunua kwa Musa katika kijiti kilichokuwa kinawaka moto, kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Kwa hiyo huyo Mungu ndiye aliwasafirisha. Lakini walipofika kule kwa nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, wakaanza kuvutiwa na ibada zile na tabia zile.
Watu wa Amori wakamwacha, wakaacha ibada zao. Yamkini hata sisi tukienda nchi za nje huko, ukienda Marekani, unaenda unaanza kuiga vitu vya huko ili ukirudi uonekane kwamba ulikuwa Marekani. Lakini je, hivyo vitu unavyovileta vinamtukuza Mungu au vinamuondoa Mungu? Wakati mwingine sasa hivi tuna madhehebu mengi, makanisa mengi mno, na wengi mara kwa mara tunaingia huko tunakutana na miziki ya huko, namna ya kuhubiri, namna ya huko, namna ya kusoma masomo ya huko. Utasikia tunasoma neno la Mungu kutoka mlango fulani au fulani, hapo narudia nasema na nitasoma. Na wewe Mkatoliki unakuja huku unataka ufanye hivi, unaleta tabia za huko. Kanisa Katoliki la Kiekaristi, Kanisa Takatifu Katoliki ambalo lina ndani yake maisha ya neema ya sakramenti. Je, umeona hiki hakikutoshi? Wana wa Israeli wale wakaanza kurudi nyuma, kuzitii amri za Mungu, kushika ibada ambayo walifunuliwa na Mungu. Yoshua anauliza, je, nataka, aliwaita wale waamuzi, aliwaita wote pale Shekemu, akawauliza, je, ninyi leo mnataka kutumikia hii miungu ya uongo au mtamtumikia Bwana? Lakini yeye akajinadi, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kama vile Petro alivyojibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Pia Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na watu wakasema nasi tutamtumikia nani? Bwana. Kumbe siku ya leo na sisi tunaojua hivyo hivyo, je, tutamtumikia Bwana au tutaiga mitindo ya ulimwengu? Tutaiga tabia za kiulimwengu ulimwengu ambazo wakati mwingine zinatukuza, zinatuinua tu kibinadamu, ambazo ndani yake Mungu atukuzwe. Naomba tuwe na tabia ambazo zinamtukuza Mungu ndani yake, sala yetu inayemuinua Mungu. Sio tunaanza kuchemka maneno maneno tu basi, umeiga huko maneno fulani fulani, maneno mengi. Mbona hata Yesu alitufundisha namna ya kusali, tena akatufundisha kwa maneno yanayomtukuza Mungu, kwa maneno yanayotuinua wanadamu kwa Mungu, na maneno yanayotaka tubaki na Mungu hata tunapokuwa tumekosa. Kwa nini tunabadilika? Tumtumikie Mungu. Na Paulo mtume katika somo la pili amegusa pale ambapo mara nyingi tunataka kurudi nyuma, kaingiza swala la ndoa takatifu. Swala la ndoa takatifu. Hiki ni kipengele ambacho mara nyingi kinatugusa kama waamini, tunataka kurudi nyuma. Watu wengi unaweza kukuta mara nyingi kwenye ndoa ni manunguniko. Baba anaogopa kurudi nyumbani, mama anaogopa kukaa na baba, kila wakati manunguniko. Lakini ameenda altareni, anaona kweli ni sakramenti, hivi huyu mume ndiye aliyenipa Bwana? Anasema hapa ni. Na wengine wanarudi nyuma kabisa, wanaiacha. Lakini Paulo anatukumbusha wajibu katika fundisho la ndoa takatifu. Anaweka wajibu wa mama, enyi wake watiini waume zenu. Je, bado tunawatii waume zetu akina mama? Je, tunawatii tu pale ambapo tumepata zawadi, ametunihudumia, amehudumia familia? Je, pale ambapo tunapata makwazo au kitu kigumu ambacho hatukielewi kutoka kwa mwenzi wako, je, bado unaona huyu ni wa kumtii au unaanza kuhama? Turudi kwa Mungu, turudi kwa Mungu. Pale unapopata kwazo, ndipo pale unapopaswa kusimama na kupiga goti, unasema Mungu, huyu mwenzi wangu Mungu, huu wito wangu siwe ndio ulinipa ili uimarishwe. Na tukumbuke sera ya ufuasi, mtu yeyote akitaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate kila siku. Je, tunapopata magumu ya msalaba, ya kutokuelewa mafundisho ya kanisa, ya kutokuelewa viongozi wetu wa kanisa, ya kutokuelewa kinachofanyika ndani ya kanisa, au ya kutokupata taarifa sahihi ya kitu fulani, je, unasema mimi naacha jumuiya? Wewe ni mwanajumuiya. Unapopata shida unaamua na wewe kurudi nyuma, unaanza kumnung'unikia paroko, unamnung'unikia askofu, unamnung'unikia mwenyekiti wa parokia, mwenyekiti wa jimbo, unaanza kusema mimi kwa kweli sasa ili kanisa basi. Ndio wakati wa kusimama kumwomba Mungu akuongoze ili neema zake zibaki katika kanisa lake. Wapendwa, leo tunafanya harambee. Ibada hii maalum, adhimisho hili maalum kwa harambee ya kuchangia kumalizia ujenzi wa kanisa. Tumeunganika na marafiki zetu ambao tena wengine naona ni Waislamu kabisa, wengine ni kutoka dini mbalimbali, wanakuja kutuunga mkono, na baadhi yetu wengine tumetoka kule parokiani, tumekuja kukaa hapa juani Kigangoni. Kuna wakati mwingine unaanza kusema kwani hapa ni mbali sana na Chamwino, au hapa ni mbali sana na Bwigiri? Lakini kwa desturi ya sasa ni mbali. Kwa desturi ya sasa ni mbali. Usipowajengea watu kanisa hapa, tusipoweka kanisa hapa, utasikia leo wamesali kanisa la Wapentekoste, kesho wameenda kule, na kesho anakuja na mambo mengi ya Waamori. Unapokuja kukumbuka kumwekea kanisa hapa la Katoliki, ameshachukua ya Waamori mengi, namna ya kumtumikia Yesu wa Kikatoliki, Yesu wa neema, Yesu wa ufunuo, Yesu wa Mtakatifu Peter, anashindwa kumtumikia. Kwa hiyo leo utakapokuwa unachangia, utakapokuwa katika harambee, jitoe kwa moyo. Utakapoambiwa hey, hiki hapa changia shilingi 100,000, usiseme sasa bwana wameanza tena pesa, na unaanza kurudi nyuma. Hilo neno la harambee linakuacha usije kanisani. Siwaoni wengi wa Chinangali hapa. Je, hili neno limewafanya msije? Mimi nilijua mtafurika. Lakini pia kuna wengi walichukua mwaliko. Je, hili neno la harambee linawafanya warudi nyuma? Lakini pia wakati mwingine tunadaiwa mara kwa mara. Tunadaiwa, tunajenga ofisi za jimbo. Hapa juzi juzi tulikuwa tunamalizia ujenzi wa frame za parokia. Sasa hivi tunajenga ofisi ya kamati tendaji na store na nyumba kidogo pale tunapanua. Lakini tuna juzi juzi hapa tukaambiwa tusaidie kigango cha Kikombo, WAWATA tukawatuma huko kwenda kusaidia. Sasa mnaanza mbona mambo yamezidi? Je, turudi nyuma au tusiwe tunaenda? Hapana. Hakuna aliyejitolea kwa Mungu aliyetindikiwa. Mgeni rasmi tumeshakualika mara kwa mara. Na mimi hata nilipokuwa nakualika juzi, na kwa kuwa nilianza na CNS, nilikuwa naogopa, unasema mbona ulianza na mkubwa, kwa nini sasa umeshuka chini? Lakini ulikubali. Na hata katibu secretary wa CNS aliponipigia simu jana, nilimwambia nikasema nimemwalika fulani awe mgeni rasmi, na akaniambia lakini tayari CNS alikuwa amemwalika mtu fulani alete kile alicho pledge, na aliniambia kifungu kikubwa tu alicho pledge. Na hata jana jioni akanipigia simu akaniambia, baba paroko, Utupatie utaratibu wa kuleta. Tulete tu mkononi au tulete? Nikasema hapo kwenye fomu hiyo, kwenye barua tumeweka account. Sasa tunaenda mjini. Sasa ngoja niwasiliane. Sasa kama umemweka, kwa sababu huyu hapa aliyetumwa na CNS, yani CNS ni jina la kuu, wale ambao hatujui jeshi, mkuu wa JKT Tanzania. Sasa ametumwa mwingine. Je, mbona sasa yule kwa rangi ni mkubwa? Nikasema baba, ni wenyewe amueni, lakini tulikuwa tumempendekeza huyu. Sisi tuliangalia pia moyo wako wa kuwa tayari kujitoa kwa kanisa. Naomba tumpigie makofi. Nakumbuka wakati tunachangia zile frame alivyokuwa anajitoa na kuhangaika. Siku ile usiku tulipokuwa watu wachache, lakini akahangaika mpaka zilitoka milioni 17. Alihangaika sana. Na leo pia nitakuomba uhangaike. Tumsifu Yesu Kristo. Angekuja CNS ningekuwa namuogopa. Nasema sasa hapa bwana, mbona hazijafika? Mbona hazijafika? Nikasema ngoja aje mtu ambaye naweza nikawa na uwezo wa kumwambia bwana hapa, hebu ongeza. Hata tukisema tumrudie tena CNS, lakini tuko tumekuja na mwingine kwa njia nyingine. Kwa hiyo mimi niwashukuru, wako wengi hapo wamekuja kutusapoti, na sisi kama kigogo kinavyosema nyakaya sangalale na mjenzi sangalala, basi na sisi tusionyeshe kurudi nyuma. Kama Bwana wetu Yesu Kristo anasema tusirudi nyuma, tubaki na Petro ametufundisha twende kwa nani? Sisi tubaki na Yesu. Pale tutakapopunguza, Yesu atatujaza, wala msirudi nyuma. Yesu atafanya nini? Atatujaza na tutabaki na vingi kuliko tulivyotoa, na tutaendelea kumtolea Mungu kwa daima. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa Kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo la ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo ni roho na ni uzima. Tunaweza kukiri pamoja na Petro, wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tumejua na kusadiki kwamba wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Tupeleke maombi yetu, tuitikie twakuomba utusikie.
Maneno yetu ni kama upepo wa hewa, yanapeperushwa na kutoweka, lakini maneno yako ni uzima. Utusaidie kutambua nguvu ya neno lako katika maisha yetu ya kila siku, e Bwana. Tupe msaada wako, tusikuache hata ikiwa maneno yako ni magumu, e Bwana. Neno lako ni kama mbegu inayoota katika mioyo yetu. Utuamshe tushinde vipingamizi vinavyotaka kulisonga neno lako ndani yetu, e Bwana.
Utupe waenezaji wa habari njema kama vile watawa, makatekista na mapadri wanaotueleza maana ya neno lako, e Bwana. Neno lako laweza kugeuza hali ya dunia yetu. Utupe moyo na bidii wa kulitekeleza neno lako katika kila hali ya maisha yetu, e Bwana.
E Baba wa huruma, ulituita tukuitike kwa jibu la maisha yetu. Bila neema yako hatuwezi kufanikisha mwito wetu. Kwa hiyo uyapokee maombi yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu na yenu ipate kukubaliwa na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Mungu uliye asili ya ibada ya kweli na ya amani, tunakuomba utujalie ili kwa vipaji hivi tuitukuze inavyotakiwa dhama yako, na kwa njia ya kushiriki fumbo hili takatifu tuunganike kiaminifu na nia moja, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi yako. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukikuungama kwa shangwe.
Mtakatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia zimejaa, kweli zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana,
Na chemchemi ya utakatifu wote, tunaomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, akakushukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote, na Mtakatifu Rita wa Kashia, mwombezi na msimamizi wa kigango chetu, na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Pendwa, tusali sasa kama Bwana alivyotufundisha. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunaomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, ambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana Amani. Tazama Kristo mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu tulaalikwa katika karamu hii ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo tulipata uzima milele.
Amina.
Maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utuponye kabisa na dawa ya huruma yako, utukamilishe kwa wema wako na kutuhifadhi hivi hata tuweze kupendeza katika mambo yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa tuimbe wimbo wa shukrani kwa Mungu, na sadaka hii itakayopatikana ya pili itakuwa ndio inayotuzindulia harambee yetu leo, na yenyewe itakuwa kwenye sehemu ya harambee. Karibuni.
Nitakusifu Bwana milele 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 kwa utukufu wako usio na mwisho hakika. Bwana asante kwa wema wako wa ajabu, nashukuru kwa moyo wote, nashukuru. Ninasema asante kwa wema wako wa ajabu, nashukuru kwa moyo wote, nashukuru wewe ni mwema. Asante, asante ya moyo wangu Bwana, nashukuru wewe ni mwema. Asante, asante ya moyo wangu, wema wako wa milele. Bwana nashukuru kwa yako mema mengi Bwana unayonijalia. Nashukuru kwa moyo wangu. Chukua sadaka hii ni mali yako, ninaleta kwako Bwana yako. Pokea Bwana toka mikononi mwako, shukrani zangu Bwana uzibariki. Asante Bwana, asante, nashukuru, asante Bwana, asante kwa wema wako, asante Bwana, asante, wewe wanipenda, asante Bwana. Asante Bwana, asante, nashukuru, asante Bwana, asante kwa wema wako, asante Bwana, asante, wewe wanipenda, asante Bwana.
Simama. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.